Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, endelea kusubscribe na kucomment na kushare link. Leo tunaye Paul Makonda, mwamba ni tishio. Ameshinda kura kwa 97%. Kwa ukweli huyu mwamba hajamwibia mtu. Ina maana ukishindana na huyu lazima utaanguka. Makonda ana sera nyingi sana hapa Tanzania. Makonda ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa ghafla. Yamekuwa ghafla, kitu ambacho watu wanajiuliza. Makonda awamu ya Kikwete, ya John Pombe Magufuli, Makonda amesikika zaidi na amefanya kazi. Imefikia kipindi Magu, Dr. Magu alimhitaji Makonda na akasema naomba mnileteni Makonda wangu. Huyu mwamba ana mvuto, ana power ya kuongea na anajua majukumu yake. Ni mtu anaweza kujisimamia 100%. Pana kucheza na Paul Makonda. Huyu ni wa kwanza ambaye channel yetu ya Africa Magic imemvuta na kuwaonesha watu kwamba huyu ni kiongozi wa baadaye. Mkoa wote ule anaweza kaenda Makonda, ni lazima atapata kura 85%, 75, 90, kwa sababu anajua kuongoza. Kitu cha kwanza katika maisha, usiwe binafsi. Pili, wakubali watu unaoongoza. Tatu, kuwa na msimamo katika kazi yako. Makonda ni mtu anatekeleza majukumu ya viongozi pale anapopewa mission, fanya hivi, na anafanya kweli kweli. Basi chaneli yetu ya Africa Magic ambayo inapatikana viunga vya USA, leo tunakuingiza katika moja kati ya viongozi ambao ni bora na ni tishio. Wamekuwa wazuri kwa jamii na wanakubalika na jamii. Ndo huyu hapa Paul Makonda, yule anakwenda kumtazama. Cheki msafara. Ni mtu anaongea kwa kishindo na anakubalika. Watu wanamkubali, watu wanamfuata kama nzige. Watu wanamwamini. Ndio wa kwanza kuwa na msafara mkubwa. Utafikiria ni rahisi. Hakuna mbunge Tanzania anaweza kafatwa hivi kama vile Paul Makonda, hayupo. Huyu ni 100%. Kana kwamba huyu kimpa yeye na Mama Samia, Mama Samia toboi. Licha kuwa chama moja. Kijana ana sera, ana nguvu, ana power na anaweza. Miongoni mwa watu ambao wamekubalika katika tasnia mbalimbali ya serikali ndani ya chama cha CCM na kwenda kuandaliwa, ndo kama huyu hapo nakwenda kumuona. Ukija Kigoma ni Zitto Kabwe, watu wenye nguvu na ushawishi, watu wanaokubalika. Tunakuchambulia kwamba leo tutakwambia baadhi ya viongozi vigogo wanaokuwa na nguvu na sauti ya kuongea, wanaotegemewa na taifa miaka ijayo. Hana mambo mengi, lakini pia ana vitendo anavyovifanya. Miongoni mwa watu bora ndani ya CCM kwa sasa, Paul Makonda yumo. Hana power ndani ya serikali, hana uzito, lakini kwa jamii ana uzito. Pia vile vile ni mtu ambaye akiongea anaongea. Pia vile vile akisimamia majukumu yake uliyompa anayasimamia kweli. Tumekwenda kumshuhudia ameweza kutumbua baadhi ya watu wengi na kuwaonesha kwamba yeye ni Makonda kweli, mtoto anayejua kuongoza. Ndani ya Arusha amekubalika 100%. Nani asiyemkubali Makonda? Ikumbuke kwamba CCM ni chama kimoja pekee ambacho ndicho kimekuwa miaka nenda rudi. Nayo ni mifumo mingi ya Afrika. Afrika mara nyingi wao wanatamani chama kile kibaki kuwa kwenye utawala miaka yote. Nenda Guinea kule kwa Theodore Obiang, Nenda Cameroon kule kwa Paul Biya, utakwenda kujua maana chama kimoja ni nini. Pale akipanguliwi chama, pale anapanguliwa mtu, anabaki mwingine wa chama. Basi Tanzania nako vile vile anapanguliwa mtu, wakati wake umekwisha, anabaki chama kinabaki vile vile tawala. Lengo ni kujihifadhia vitu na mali. Ebani, leo tuko na Paul Makonda, miongoni mwa watu mashuhuri wenye nguvu na wenye ushawishi katika serikali ya Tanzania, na ni miongoni mwa viongozi wanaopendwa zaidi na zaidi. Basi mtazamaji wangu, Africa Magic ni chaneli nzuri sana yenyewe inakuletea mambo ya Kiafrika.
Siasa, kilimo na mambo mengine. Kesho kesho kutwa tutakuletea rais wa kwanza kupendwa Afrika, rais wa pili kutokupendwa Afrika, rais mwenye hana mvuto Afrika. Tutakwambia nchi ya kwanza kuwa na watu wakarimu na nchi ya kwanza kuwa na watu wengi kwenye serikali ambao ni wazee. Basi tunakwenda kukuaga na kukwambia kwamba usisahau kuifuatilia chaneli yetu, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Africa Magic, chaneli yako pendwa inakuletea burudani kila siku. Basi tunakuaga.